Bodmas ni technique au njia ambayo inatumika kufanya maswali. Na hii ni kifupi. Bodmas nimeandika hapa kwa herufi kubwa kwa sababu ni kifupi. E B O D M A S zote ni kifupi vya maneno ambayo tutaangalia maneno hayo ni haya hapa. Kuna bracket ambayo ndio B, hii ikiwa na maana ya mabano, kuna off, kuna division, kuna multiplication ambayo ni M, kuna addition na S ni subtraction. Hii inafanana na ile ya Kiswahili ambao wengine wanakuwa wameizoea, kama umeshaiona hiyo au ushaisoma, tunaitaga magazijuto, hesabu za magazijuto. Na hii huwa ina represent order, mpangilio wa jinsi ya kufanya hesabu. Ukipewa hesabu ambayo ina vyote hivi, inakutoa, inakugawa, kudivide, inakumultiply, kuzidisha, inakujumlisha na inakutoa. Inatakiwa ufanye hiyo hesabu kulingana na mpangilio huu. Kwa nitaanza na kwenye mabano bracket, nitakuja off, alafu nitagawa, nikishagawa nitazidisha, alafu nitajumlisha, alafu ndo unaishia na mwishoni kabisa unatoa. Sawa. Kwa hiyo ndo hivyo, yani kiufupi, haina kipya. Ni mpangilio tu, kwa naanza na hii, nakuja na hii, nakuja na hii, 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 alafu hii. Tuangalie mfano mmoja, alafu itakuwa tushaelewa hii kwa undani na vizuri zaidi. Mfano unasema tu solve swali hili hapa hili. Tumepewa swali ambalo lina namba na alama zote, ina kuzidisha, kujumlisha, kutoa na kugawa. Kwa hiyo tutakuwa tuna solve hii kulingana na sheria hii huku ya Bodmas. Kwa cha kwanza kabisa unaweza ukaiandika hii Bodmas ili usisahau Bodmas, alafu ukaanza kufanya. Sasa tunachotakiwa kufanya ni kwenda na mpangilio huu hapa, si ndio? Kwa tutaanza na bracket B, na kwenye swali letu hapa tunaona kuna mabano haya bracket. Kwa tutaanza kufanya kilichokuwa ndani ya mabano. Kwa hiyo itakuja kuwa ni sawa sawa na 3 jumlisha 4 za kwenye mabano ni 7. Kwa tutaandika hapo mwanzoni itakuwa ni 8 mara 2, ndani itakuwa ni 7 mara 20 ukigawa kwa 4. Kitakachofuata hapa ni tuta divide division, kwa sababu hii off hamna kwenye swali letu. Kwa tunakuja kugawa. Ya kugawa hapa ni huku 20 gawa kwa 4 ambayo ni ngapi? Ni 5. Kwa tutakuwa na 8 mara 2 kwenye mabano ni 7, alafu tunatoa 5. Haya, kinachofuata hapa ni kumultiply. Kumultiply ni kuzidisha kwenye Bodmas. Kwa tunazidisha. Kuzidisha kuna hii 8 na 2 na kuna hii 2 na 7. Kwa tutaanza kuzidisha 2 mara 7, tutakuja kuzidisha kwa 8. 2 mara 7 ni 14. Kwa hiyo itakuwa ni 8 mara 14 toa 5. Tutakuja kuzidisha tena 8 kwa 14. 8 ukizidisha kwa 14 unapata 112. Kwa hiyo itakuwa ni 112 tunatoa 5. Mpaka hapo tushafika kwenye multiplication. Kwa hiyo kuna kuja ku add, hatuna cha kujumlisha. Tunafuata ya mwisho kabisa ni kusubtract ambayo ni kutoa. Kwa hiyo utachukua tu hiyo 112 unaitoa 5 ambayo itakuja kukupa 107. Kwa hiyo ndio litakuwa jibu letu. Sawa. Kwa hiyo ndio mpangilio unaofuata. Unakuwa unafuata mpangilio wa hizi huku hizi bracket of division, multiplication, addition, subtraction. Unaanza moja baada ya nyingine, kama haipo unairuka. Nadhani mpaka hapo imeeleweka na ndio tutakuwa tumefikia mwisho wa Bodmas. Tutaangalia tena integers kwenye video inayofuata. Asante.